Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima.
Edward Mwakasitu. Tunafuata katiba yetu ya Dayosisi ya Konde ya 2017 inayosema Dayosisi ya Konde ibaki Konde. Kama Mbeya itaomba kwamba iwe na dayosisi ya kwake, hilo ni jambo la baadaye. Lakini kwa sasa hivi sisi tunaokaa hapa Mbeya tunasema Konde ibaki Konde, izae mtoto ambaye anaitwa Mbeya. Kwa kweli nimekosa amani kwa sababu kanisa ni la amani. Tulitegemea kwamba kwa kweli kungekuwa na vikao ambavyo vinaleta amani ili watu tuelewe na viongozi wetu tuwaelewe, lakini hili kwa kweli limekuja bila kuelewa sisi Wakristo wa kawaida. Sisi tunasema kwamba kuleta hapa Mbeya kwa kweli ni kuleta vurugu tu, sio amani ambayo tulitegemea. Ni hilo mkuu wangu.
Mimi kwa jina naitwa Daniel Luhangano Lugala.
Ndio.
Ni Mkristo wa jimbo la Mashariki. Na hapa ili angalau kujua kwamba sisi wakazi wa jiji la Mbeya hatukupendezewa dayosisi ya Konde kuhamia Mbeya, ila dayosisi ya Konde ibaki Tukuyu na hapa izaliwe dayosisi nyingine, tukizingatia maamuzi ya mkutano mkuu wa 2017 ambao kusema kwamba dayosisi itabaki Tukuyu na kama tunahitaji dayosisi nyingine itazaliwa dayosisi nyingine Mbeya mjini. Mimi kama muumini, kwa haya yanayoendelea yanataka kuvunja amani.
Ndio.
Ni uvunjifu wa amani. Dayosisi ibaki Tukuyu na hapa izaliwe dayosisi nyingine Mbeya.
Naitwa Melkizedeki Nyagawa.
Ndio.
Hoja tuliyo nayo Mbeya, tunahitaji kuwa na diocese yetu. Kwa hiyo tumesikia kuna tume, tumependa kuzungumza jambo hili, kuliwakilisha ili wapate kujua mawazo yetu sisi Mbeya ni nini. Kwa hiyo mawazo yetu ni hilo tu, kuwakilisha wapate kujua kwamba Mbeya tunahitaji kujitegemea, tuwe na diocese yetu. Diocese imekuja kinyemela, hatukushirikishwa. Imekuja tu tukaambiwa kuna ofisi zinafunguliwa, lakini hatukuhusishwa. Kwa hiyo tumeona kitu ambacho kimedondoka sio cha kwetu. Kwa hiyo tunahitaji taratibu kufuata katiba inavyoelekeza. Katiba inaelekeza endapo kuna uhitaji, watu wanatamka kwamba wanahitaji kuwa na diocese, lakini hawaletewi diocese. Wao wanahitaji, wataomba wawe na diocese. Kwa sisi tunahitaji utaratibu kufuata katiba inavyoelekeza, lakini sio kwa kuletewa kutoka mahali na kuja hapa. Hii diocese imekuja bila utaratibu, tunachozungumza imekuja bila utaratibu, na kwa hiyo tunahitaji utaratibu utumike kama katiba inavyoelekeza. Hii ni mawazo ya watu binafsi ambao waliamua kuja mjini Mbeya, lakini si kwa kuwashirikisha waumini wa Mbeya. Si kweli, maana mtu kama mimi sio wa Busokelo, ni watu ni waumini tu wa Mbeya mjini. Yeah. Tunachohitaji sisi ni ule utaratibu kwamba tuweze kuandaa kwa ajili ya diocese mpya ya Mbeya.
Barton Mwakibinga. Mimi ni Mkristo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania hapa Mbeya mjini. Ninasali usharika Forest. Leo tulikutanika hapa na wazee mbalimbali wa Kristo mbalimbali kutoka sharika mbalimbali hapa Mbeya mjini Kwa jambo moja tu la kutoa tamko juu ya kinachoendelea juu ya habari ya Dayosisi ya Konde. Kama unavyofahamu, makao makuu ya Dayosisi ya Konde yamehamishwa kutoka Tukuyu kuja hapa Mbeya. Sasa sisi Wakristo wa jiji la Mbeya tulipata mshtuko huo, na yako mambo mengi yanaendelea, lakini tulikutana kwa ajili ya kutoa tamko kwamba ujio wa Dayosisi ya Konde, makao makuu ya Dayosisi ya Konde hapa Mbeya haukufuata taratibu. Kwa hivyo tunatoa tamko ya kwamba makao makuu ya Dayosisi ya Konde yarudi Tukuyu na Mbeya iandaliwe kuwa dayosisi mpya na wala sio Dayosisi ya Konde makao makuu yake kuwa hapa jijini Mbeya. Taratibu ziko wazi. Katiba ya Dayosisi ya Konde imeeleza wazi juu kuna taratibu ambazo zinapaswa kufuata juu ya uanzishwaji wa dayosisi, lakini hiki kilichofanyika ni kuhamisha makao makuu ya Dayosisi ya Konde kutoka Tukuyu kuja Mbeya, kitu ambacho sio sahihi.
Mungu ndiyo mwenye maamuzi na Mungu sio kiziwi. Ninawaomba sana sana Mungu atusaidie. Hatuna ukorofi na mtu. Lengo letu ni kutunza katiba yetu ya dayosisi inasema nini, ni kuiheshimu katiba ya dayosisi inasema nini. Lakini ndugu zetu wameamua kuvunja bila kufuata utaratibu, kuiachia, kuitupilia mbali katiba. Na humo na wahuni wanatuimba, wanasema sisi ni kikundi cha wahuni, lakini nasema tukiitwa wahuni, Mungu anajua uhuni wetu.